Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo jana tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa pili kwa Young Africa, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupata sare ya goli 1-1, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Al Ahly ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao, ambapo bao la Al Ahly lilipatikana dakika 86 kupitia kwa Percytau kabla ya dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5 mchezaji Pacome Zouzoua alipoweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club mbele ya Al Ahly. Sasa moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kutrend na kwenda viral zaidi katika bara hili la Afrika ni kuhusiana na kitendo cha fujo ambazo ziliweza kuanzishwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikapelekea mashabiki wao kuanza kung'oa viti na kuanza kurushiana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kitendo hiki tunaona si cha kiungwana kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa umetoka kufanyiwa ukarabati ndani ya mwezi Oktoba hapo kwa ajili ambapo tulishuhudia Simba kucheza mchezo wa African Super League. Sasa imefikia stage mashabiki wanakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuanza kung'oa viti. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine hiki si kitendo cha kiungwana, hususan kuharibu miundombinu ambayo watu wameweza kuweka fedha ili kuweza kuifanya miundombinu kuwa mizuri ya uwanja, lakini ndio hivyo mashabiki wamekuwa si wastaarabu na kuanza kuving'oa. Sasa kupitia kitendo hiki mara baada ya kutokea, basi tunashuhudia kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kuibuka na hoja nzito kuhusiana na fujo ambazo zimeweza kufanywa na mashabiki wa Yanga Sports Club, bila kumsahau meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, naye pia ameweza kupigilia nyundo kwa hiki ambacho Yanga Sports Club mashabiki wake wameweza kukifanya, kung'oa viti katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza hebu tazama kipande cha video hiki kikiwaonyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakitupiana viti na kuweza kung'oa vitivo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kisha tutakuja kuujuza kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa meneja habari na Jemedari Saidi. Kwa makini kabisa hapo umetoka kuwashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiweza kutupiana viti na fujo kali ambazo ziliweza kuibuka kupelekea mpaka kutupiana moto wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kupitia Jemedari Saidi ameweza kufunguka na kusema hivi: ujinga na ushamba big time yan. Tufanye vitu vyote, tuwashe mafataki, piga kelele na kadhalika, lakini kupigana, kung'oa viti kama hivi ni ushamba wa big time. Jana nimeona shabiki mmoja anampiga askari kwa chupa ya maji, anaitwa na polisi wenye cheo kikubwa, anapiga magoti, analia. Huu ni ushamba, Yanga acheni nao. Mtu unatoka kwako umepania kung'oa viti, kupiga wenzio, kufanya ujinga wote ni ushamba na mnaibisha klabu yenu kongwe na kubwa. Ifike hatua viongozi wa Yanga wachukue hatua washamba kama hawa ambao kwao soka sio kitu ila vurugu. Huyo ni Jemedari Saidi akijaribu wasi Yanga kwa kitendo ambacho kimeweza kufanywa na baadhi ya mashabiki hawa, basi Yanga wachukue hatua. Lakini kupitia Ahmed Ally naye pia ameweza kuposti kipande cha video kikionyesha fujo ambazo zimefanywa na mashabiki wa Young Africans, kisha akaweza kuandika hivi: wakati sisi tunatunukiwa tuzo ya mashabiki bora Afrika, CAF na FIFA waliangalia kiwango cha ustaarabu wetu. Ona hawa wanavyofanya mambo ya kishamba, kung'oa viti. Hivi mnajua gharama tulioingia sisi na serikali kwenye kukarabati uwanja? Halafu wewe na tiketi yako ya bure ukang'oe kiti. Ushamba wa aina hii haukubaliki na hauvumiliki. Kwa hiyo tunashuhudia Ahmed Ally ameweza kuwasisitiza wale ambao wanafanya hivi kitendo vya kung'oa viti katika uwanja wa Benjamin Mkapa waache mara moja, kwa sababu Simba ni klabu ambayo pia iliweza kuchangia fedha wakati uwanja huu ukikarabatiwa kwa ajili ya kucheza mchezo wao dhidi ya Al Ahly. E bwana, nenda eneo la comments kwa hiki ambacho kimefanywa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka Yanga kung'oa viti Na kuweza kurushiana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maoni? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.